Ukiwa na lengo, lengo litakupa mpango. Ukiwa na mpango, mpango utakupa mkakati. Ukiwa na mkakati, mkakati utakupa mbinu. Na ukiwa na mbinu, mbinu zitakupa ushindi. Na ukipata ushindi, watoto wako watasoma mpaka chuo kikuu. Na watoto wako wakisoma mpaka chuo kikuu, mambo yako ni bamba. Maisha yako yatakuwa ni mazuri. Utakula vizuri.
Ni Aggrey Mwanri, balozi wa pamba nchini, akiipongeza serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuja na mkakati wa kuwainua wakulima wadogo kwa kuwapatia unafuu wa upatikanaji mbolea ya ruzuku inayowapatia uwezo wa kumudu gharama. Mwanri ametoa pongezi hizo jana Oktoba 21 mwaka 2022 katika kikao cha ufunguzi wa msimu wa kilimo wilaya Tanganyika mkoani Katavi kilichofanyika katika ukumbi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo, kikiwahusisha wadau mbalimbali wa kilimo. Mara baada ya mgeni rasmi katika kikao hicho, mkuu wa wilaya Tanganyika Onesmo Buswelu kuhutubia.
Kwa mwaka wa fedha 2022 mpaka 23 serikali imefanya mageuzi makubwa na imeweka ruzuku kwenye mbolea kiasi cha takriban shilingi bilioni 150. Hizi bilioni 150 zimegusa pia wananchi wa Tanzania, sababu leo tunakwenda kuzungumza swala la kilimo, lakini tayari tunaye wakala ama kampuni ambayo ndio imepewa jukumu la kusambaza mbegu amini mbolea kwenye wilaya yetu ya Tanganyika. Sasa upatikanaji wa mbolea kwa bei nafuu ilikuwa inakadiriwa kwamba mbolea itashuka kwa takriban 50% na kutegemea na mbolea. Lakini katika hilo tumeendelea kuhimizwa, na mimi pia nitumie fursa hii kuwahimiza wakulima wote ndani ya wilaya yetu na maafisa ugani wote na watendaji wa kata na vijiji wote na wakulima wote wahakikishe wanaendelea kujiandikisha kwa wale ambao bado kwenye daftari la ruzuku, na kwa kufanya hivyo watakuwa wanaenda kukutana na ruzuku ya Mheshimiwa Rais ambayo ameitoa kwa Tanzania wote, lakini kwa sababu Tanganyika ni wakulima wengi, basi tunaamini kwamba utakuja mgao mkubwa sana kwetu Tanganyika. Tunao wakulima wachache sana, 13,478. Hatuoni sababu ya kuendelea kuwa wachache hivi. Kati ya 75,000 tumejiandikisha 13,000. Hii idadi ni ndogo sana, na kasi ya kufikia msimu wa kulima ndio inafika. Kwa tutafanya tathmini kuona ni afisa ugani yupi kwenye eneo lake, ni mtendaji wa kijiji yupi kwenye eneo ambaye amefanya uzembe, amekuwa wa mwisho kuyafikia malengo, tuchukue hatua, kwa sababu haipo sababu ya wakulima, kwa sababu kujiandikisha ni bure, sio gharama. Alafu wakulima hawa ambao wamekuwa wakihangaika kwa bei kubwa za mbolea leo eti wanashindwa kujiandikisha, kutakuwa sehemu fulani tujafanya majukumu yetu kikamilifu. Kwa hiyo kwa mtendaji wa kijiji ndani ya wiki moja kutoka leo, afisa ugani ndani kutoka leo, tuone tumeafikia malengo. Hakuna sababu, twende nyumba kwa nyumba. Kama tumeweka daftari sehemu ambapo hawawezi kulifikia, tunakwenda kwa kampeni.
Katika msimu wa kilimo 21/22 wilaya ilizalisha tani 436,131.37 ambayo ilikuwa mazao ya chakula. Mazao ya biashara ilikuwa tani 18,861.1 na mazao jamii ya mkunde ilikuwa tani 1,309.4. Katika msimu wa kilimo 22/23 wilaya inatarajia kulima mazao ya chakula hekta 125,122 ambapo tunategemea kuzalisha tani 478,601 za chakula. Mazao ya biashara hekta 18,411 na tunategemea kupata tani 20,868 na mazao jamii ya mikunde tunategemea kuzalisha tani 1,789 katika eneo la hekta 1,283. Zao la pamba. Katika msimu wa kilimo 22/23 wilaya kwa kushirikiana na Bodi ya Pamba Tanzania na kampuni ya NGS inatarajia kulima hekta 16,000 na kuzalisha tani 12,000. Aidha, Bodi ya Pamba kwa kushirikiana na kampuni ya NGS hadi sasa imesambaza mbegu Za pamba tani 570.76.
Rais wetu ameamua kumshika mkulima mkono. Mkuu, ni maoni yetu na ni judgment yetu hapa kwamba tumtendee haki rais wetu. Tunampongeza kwa kazi nzuri anayoifanya ya kujali wakulima wadogo wadogo. Mkulima mdogo mdogo usipomshika mkono kama unavyomshika mtoto mdogo mkono, akatishe barabara aende ng'ambo ya pili, asigongwe na magari, mkulima mdogo mdogo hatafika, hawezi. Na wakikwambia habari ya mapinduzi, wakasema mkulima mdogo mdogo aliwahi kufanya mwenyewe, tutakuuliza kama wapi. Kwa hiyo tunachokiona hapa ni kwamba tunauona msuli wa serikali ukiingizwa katika swala zima la kilimo katika nchi yetu ya Tanzania.
Sisi tuliohudhuria hapa, kwanza, hakuna mbolea ya kupata bila kujisajili, haipo. Mtu ajisajili apate mbolea kisahihi. Hakuna ugomvi wala mna shida. Hatuongezi shilingi yoyote wala hatupunguzi, isipokuwa tatizo ni hilo, tunapopeleka tumekutana na changamoto hiyo. Usafiri wa barabarani kufikisha mzigo kule una gharama kubwa. Sasa unanyang'anya faida ninayotakiwa kubaki nayo mimi. Sasa nitafanyaje kazi ya namna hiyo? Na mimi nalipa kodi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa siku ajili ya message ile tutakuja mkuu ofisini kwako uweze kuiona, pengine Mungu atakujalia uifanyie kazi. Maana mkurugenzi wa TRFA amesema tafadhali, kama kuna changamoto hiyo shirikisha uongozi, lifanyiwe kazi ili ile ruzuku ya serikali kwenye eneo hilo iongezwe ili huyu wakala apate faida, kwa sababu hawezi kufanya kazi bila faida.